Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana, tupo na manager wa Harmonize Konde Boy kutoka maeneo hapa ya Konde Boy Worldwide Konde Gang HQ. Bwana Mchopa, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Fresh, mambo ni aje?
Mungu anabariki bana.
Bwana, juzi tumetoka kufanya interview, tumeongea vitu vingi sana na kikubwa ilikuwa ni kuzungumzia show ambayo imeenda kuifanya Dodoma. Kwanza ilikuwa show kubwa sana. Hongereni management na Konde Boy kwa uandaji wa show ile ambayo imekuwa gumzo sasa hivi mjini.
Well, tunashukuru sana, ni kudra za Mwenyezi Mungu najua. Cha kwanza tumtangulize Mungu mbele kwa sababu yeye ametubariki afya njema na ametufanyia wepesi. Tumefanya event kubwa sana. Watu wa Dodoma wameenjoy kikweli, watu wamekunywa Sayona Twist. Yeah, tunashukuru.
Yeah. Mmeingia kwenye barozi nyingi sana. Tumeona waliingia Twist mapema tu, lakini wakaja baadaye wakaingia CRDB Bank. Hii ndo ile dhama halisi ya kwamba Konde Gang Worldwide ndo hii ambayo tunaanza kuiona sasa hivi, mabalozi nyingi zinaingia kwa upande wenu.
Tunashukuru kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu anatubariki, ni kitu kikubwa sana. Wameungana na familia Konde Music Worldwide, Konde Gang. So ni kitu kikubwa sana na tuna kitu tunachoweza kusema ni kwamba bado tunaendelea kuwaambia Watanzania, makampuni ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba Konde Music Worldwide ni sehemu salama. Ukifanya kazi na Harmonize, brand yako iko chini ya mikono salama. Kwa hiyo tunawakaribisha tuendelee kufanya kazi. Still tunahitaji endorsement, tunahitaji kutangaza brand, hasa brand za Tanzania. That's why sisi imekuwa ni rahisi sana kufanya nao kazi. Yes.
Na huu ni mwaka ambao mmepanga kufanya show nyingi sana, na show nyingine ambayo mnaenda kufanya tarehe 22 ya Ibraah. Unaweza ukatudokezea kidogo hapa? Ibraah anarudi nyumbani kwao Mtwara kufanya show ambayo inakuwaje? Kwanza unaweza ukatuweka sawa hapa?
The king of new school, Ibraah Chinga, handsome boy wa Kimakonde. Ni kweli tarehe 22 tunafanya event kubwa sana kusini mwa Tanzania, Mtwara, nyumbani kabisa ambako Ibraah ametokea kule. Kwa hiyo tunarudisha shukrani kwa wakazi wa Mtwara kwa support ambayo wanaendelea kutupa kila siku na vitu vitakuwa tofauti tofauti vikubwa zaidi, tofauti na hata show ambazo zimepita. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba Watanzania wasubiri kitu ambacho tunaenda kukifanya tarehe 22. It's a new history.
Yeah. Mwanzoni kabla haijaja hii press conference ambayo umeifanya leo, ni kwamba watu walijua kwamba leo ni siku ambayo mtaenda kuintroduce msanii mwingine, lakini leo imekuwa ndivyo sivyo, mmeenda kuingia brand ambassador. Na hii kwa upande wenu, ile zama ambayo mlikuwa mmesema kwamba mtatambulisha wasanii watatu, wale wengine wawili tumeona mmoja, wale wengine wawili watatambulishwa lini? Na mliahidi kwamba mwezi wa 8 ndio watatambulishwa hao wasanii.
Siku yoyote kuanzia leo tutakuwa tuna introduce wasanii wawili ambao wamebaki. Kwa hiyo watu waendelee kutufuatilia, waendelee kutizama PTV, so update zote watazipata kupitia East TV. Kwa hiyo anytime soon.
Yeah. Kama manager wa msanii mkubwa sana Tanzania, East Africa, lakini pia Africa, Konde Boy Mjeshi, tumeona Harmonize ametoa mapovu yake pale Dodoma. Kwa kifupi, yale ambayo aliongea Harmonize kwenye show yake ambayo ameifanya pale Dodoma, wewe kama manager una kipi cha kuizungumzia? Sababu ameeleza hisia zake yeye mwenyewe alivyosema kwa kuhusu mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano zamani, Jacqueline Wolper.
No comment kwa sababu ni kitu chake yeye, ni personal. Kwa hiyo nafikiri utapata nafasi, nitakupa hiyo nafasi uweze kuzungumza na Harmonize, ataweza kujibu kiurefu zaidi.
Bwana, tisha sana. Bwana, ilikuwa ni moja kati ya interview fupi ambayo tumeifanya na manager wa Konde Boy Chopa. Amezungumza vitu vingi sana. Kikubwa kwamba watu wanataka kuelewa vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya Harmonize na Konde Gang, lakini kwa ufupi amezungumza manager Mchopa. Kwa hiyo ili mradi uweze kupata update nyingi sana ambazo zinahusu update nyingi, zidi kufuatilia channel yako hii hii upate vitu vingi zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni, mnyama mkali behind the camera.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.